Sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ambayo ni ya mapokezi. Mapokezi kwamba mgonjwa anapofika anapokelewa mapokezi, hapo ataonana na nesi, maanake kuna ofisi ya nesi pale. Baada ya kuonana na nesi, basi atamuelekeza kuelekea katika chumba cha madaktari, daktari kwa ajili ya magonjwa ya kina mama. Mama akifika pale ataonekana kwamba anaweza akawa uchungu umeanza au bado haujaanza au umekaribia. Basi kama bado umeanza bado hujafikia kiwango kikubwa, basi atapelekwa wodi ambayo inaitwa antenatal, wanapojisubirishia kwa ajili ya kujifungua. Baada ya hapo uchungu utakapokuwa umeanza umekolea, basi ataingia sehemu nyingine ambayo inaitwa labor ward, sehemu yenyewe ya kujifungulia ambako kutakuwa kuna vyumba vinne. Na pale atakapokuwa hali ya kujifungua pale, kuna wengine watagundulika kwamba wanatakiwa kufanyiwa operation, hawawezi kujifungua kawaida, basi hapo ataelekea theater. Kwa hiyo jengo hili litakuwa na theater ambayo imekamilika kabisa, kwamba kuna sehemu ya kubadilishia nguo, kuna vyumba vile vya kufanyiwa operation. Baada ya hapo sasa, mama ambaye amekwisha kujifungua kwa operation anatakiwa ile care, matunzo hasa ya kidonda. Kuna vyumba special ambapo watahudumiwa wamama kwa ajili ya vidonda vyao. Pia kuna wale ambao wameshajifungua kawaida, basi na wenyewe watakuwa wana vyumba vyao kwa ajili ya kuhudumiwa. Mbali na hapo, kunakuwa kuna watoto ambao wamezaliwa kawaida, basi wale wachanga na wenyewe watakuwa wana sehemu yao ambayo ya kupewa zile huduma za kwanza ili waendelee vizuri. Na kuna watoto wengine ambao wanazaliwa kabla ya wakati, premature, na wengine wanakuwa hawakuzaliwa vizuri, wengine wanakuwa labda walikunywa maji ya uzazi, wanapata shida ya kupumua. Basi kuna eneo ambalo vyumba special ambazo tunaita neonatal ICU ambazo watakuwa pale pale kwenye jengo wataweza kutunzwa, ambako kutakuwa kuna oxygen na huduma zingine zitakuwa zinatolewa. Baada ya hapo sasa, kila maeneo kuna station ambazo nurse muhusika wa kila kituo anakuwepo pale, na wale ambao wamejifungua kawaida wanakuwa na wodi zao. Kwa hiyo ni jengo moja ambalo limesheheni idara zote za kumtunza mama mjamzito. Mwambani safi? Safi, safi sana.
Changanyishie tu udongo, eh? Na udongo unaingia huo.
Baba Askofu, mimi ningetamani nipate picha moja ambayo itahamasisha sana.
Tayari anauliza maji.
Mheshimiwa.
Ningetamani tupate picha moja ambayo itahamasisha sana huku kwetu.
Ndio.
Wewe ukiwa umeshika hivi.
Naweka na matope, ngoja leo mtajengea fence.
La kwetu hilo.
Hilo mtajengea.
Shindilie.
Ashindilie. Yeye anashindilia.
Unainua unainua.
Vipi sasa?
Alafu tutafanya anachosema mheshimiwa mkuu wa wilaya. Hii wodi ya kina mama bwana. Wodi isiyokuwa na uchungu.
Pakia na upakia.
Tunasema kina mama wanakuja.
Sindilie kwanza.
Hao wanashindilia tena.
Tutashindilia na hiki hapa. Shindilia na hiki hapa. Ongeza mchanga, ongeza mchanga.
Hatumsaidii mama.
Anamalizia.
Ngoja amalize, afu tutamuuliza nguvu alizotumia anaweza kufanya matofali mangapi kwa siku. Amechoka hapo.
Kule mwisho.
Yuko hoi.
Shindilia tena.
Mama ameshapiga picha yake. Sasa mimi mama sasa.
Bado kushindilia.
Bado. Ngoja nipokee baba.
Mama njoo
Msiachie, ukiachia tunabongonyoka. Kwa chini hapo. Piteni, piteni, pita hivi, zunguka hivi.
Sasa ataachia. Ameshabomoa huko. Ameshabomoa. Huyo amebomoa kwenye kona.
Lakini angalau imeonekana.
Sawa. Haya, asanteni sana. Wakina mama mmejenga, nimewaona.
Oi ndongo.
Asante.
Ilipo kazi yetu ilikuwa tuko kazi.
Mimi nishike hii kibao, mkono bao.
Sasa
Maji hayajazidi simenti kweli?
tuliogopa ukauka kwa sababu tunajua tutachelewa.
Aha. Mnalo utakuwa na urefu gani?
Kuwa na urefu wa futi 7.
Futi 7. Wale ambao mtakuwa mjaandikwa hapa msijali, majina yenu yameandikwa mbinguni. Ni vizuri waandikwe mbinguni, sio hapa. Ingia ndani. Haya, asante sana.
Asante.
Asanteni sana na kazi iendelee.
Basi naomba.